Unataka simu wewe?
Ndio natafuta simu ndugu wangu, wewe kila siku unajua kwa nahangaika na simu, hela dukani sina 300,000 mimi.
Shoga, basi simu umepata. Yaani hapa ninavyokuambia shoga yangu, simu umepata, tena simu pambe.
Hii, mbona kama utani? Wapi tena simu?
Kuna mkaka anaitwa Shauri, shoga yangu, anauza simu, simu nzuri kwa ninavyokujua wewe. Sina cha kusema. Yaani bora tufanye haraka haraka tukamwahi.
Shauri anauza simu?
Ndiyo ipo.
Hey, udugu wangu, yaani sipoi. Kwenye hilo jambo siwezi kupoa. Kwa sababu mimi 300,000 ya dukani sina. Kwa hiyo nikitoa mguu wangu hapa lazima nimsake huyo Shauri. Simu niipate leo leo. Na hivi nimemiss kupost udugu. Mtandaoni watanikoma jioni.
Dada, pesa unayo kwanza?
Hela tena? Hela ninayo, lakini 300,000 ya dukani mimi sina. Ila hela ninayo dada.
Basi yani tusipoteze muda. Naomba twende kwa huyo Shauri shoga yangu tukachukue hiyo simu. Hebu subiri. Kwani vipi?
Yaani dada, ungejua mimi alionikuta. Yaani dada, mimi leo nusu nife hivi libaki.
Ulitaka ugongwe na gari?
Sio kugongwa na gari. Kama mambo ya mjini ndo haya. Yaani mimi bora nirudi nyumbani.
Kwani tatizo ni nini?
Ulivyonituma nilipotoka hapa, mimi nimeenda mpaka kwa wakala vizuri tu. Nilipofika kwa wakala mimi pale nikatoa hela. Wakati narudi sasa, nimepita hizo njia za hapo katikati. Ghafla tu nikahisi mtu kanishika bega. Nilipogeuka nyuma tu mtu kanishika shingo. Hata si walikuwa hao wawili, hata siwajui. Wakaanza kuniambia sijui toa ulicho nacho, sijui tutakuua, sijui nini. Mimi nikamwambia mimi sina kitu.
Kwa hiyo hela wameziiba.
Yaani kiukweli isingekuwa ujenzi, mimi ningeenda Tanga kupumzika kidogo, kutuliza akili yangu.
Ise. Pole sana kakaangu, ila mimi ninachokushauri piga moyo konde. Usijali kwa sababu hayo ni mapito tu. Sawa kakaangu, utakuwa sawa tu.
Sawa. Lakini si rahisi. Mdogo wangu utayakuta. Hamna kitu kinauma kama kuachwa kwenye mahusiano. Inauma sana, lakini mimi namwachia Mungu anipe nguvu na.
Sasa umesikia kaka?
Kwa hiyo dada, ni unawaza hela tu kuhusu uhai wangu mimi uwazi.
Kwani wamekuumiza?
Dada, si nimekuambia ulinishika shingo.
Wewe maskini wewe, wamekuumiza mpaka wamekutoa alama. Pole mdogo wangu.
Ila dada, hata hivyo nashukuru. Kwa bahati nzuri kuna mkaka alitokea akawa amenisaidia.
Afadhali.
Pasi na yeye hata sijui ingekuwaje.
Maskini, pole.
Yaani dada, ni kama vile bahati tu hizo hela sikushika mkononi.
Yaani hilo ndio jambo la maana. Yaani mimi nikajua ashabeba na pesa zote. Bora hata vilivyonusurika hivi visenti. Unajua ndo vyakula usiku.
Simu hii hapa.
Hem, shika hii hapa, nenda kanunue panado. Maana si unaona jinsi ulivyoumia hivi. Upate tu ya kunywa tu ili mradi maumivu yapoe.
Sawa dada.
Pole mdogo wangu.
Asante.
Ila lakini wewe mwangalifu. Yaani unapopita barabarani ukiona kundi la watu linakufuata tu, wewe badilisha njia. Jifanye kama umesahau, badilisha njia. Bila hivyo atakuwa anakukaba kila siku.
Sawa.
Yaani huo ndio mji wetu mdogo wangu. Hebu nenda ndani ukapumzike.
Mimi hapo cha kukushauri kitu hiki kitu kimoja. Wenda tu amebadilika badilika kwa kawaida kawaida tu. Wewe endelea kumsisitizia, endelea kumfuatilia bwana. Mbona kama kukupenda mwanzo alikuwa anaonyesha anakupenda, aseweje ghafla aseme kwamba hakutaki. Wewe saa ingine anakuchallenge tu. Yaani hata sijategemea Tatiana jinsi alivyokuwa anakupenda. Sawa kakaangu, hilo usijali.
Katika mtaa.
Habari mpya? He, habari gani tena hizo udugu?
Hivi unajua kama Tatiana na Justin wameachana shoga yangu?
Justin na Tatiana wameachana?
He, uyui.
Yaani unajua ndio kwanza nasikia kwako maneno. Alafu penzi lao lilivyokuwa shata shata vile. Yaani hata sipati picha.
Story yani zimeenea zimezagaa, yani wewe udugu. He. Wapo nchi gani?
Pole yao. Ila mimi siamini. Yaani mpaka nipate uhakika kwamba ni kweli wameachana au la. Siamini kabisa.
Yaani wana wiki nzima sasa nakwambia story zimeenea katika kitaa hiki, wewe hujui dada?
Wiki? He, makubwa.
Ndio hivyo shoga yangu. Ndio maana wengine hatutaki hata kuyasikia mapenzi. Aka ni hapo zangu bado nifanye zangu kazi mimi. Aka kuchukua zangu kama hivi nakwambia shoga yangu nipate hela yako basi. Mapenzi yako kwako basi yameisha. Mambo ya mapenzi ya kihindi mimi sina. Nani anataka kufa na ugonjwa wa moyo?
Haya, utakufa ukiwa single mwenzetu. Sema ndio hivyo. Mwenyezi Mungu mwenyewe alishaumba hivyo vitu automatically. Kwa hata ukisema unakaa bila mpenzi, bado tu mwili wenyewe utahitaji hivyo vitu.
Wewe acha tu, kama una kazi shoga yangu, kama ukipata kazi bora utafute kazi ufanye kuliko mahusiano. Ni Justin ona na Tatiana wako wanapendana wale dada wakipita barabarani. Jamani, mapenzi yao yalikuwa kiboko, yani kwa natamani nakwambia, ila ndio hivyo.
Yaani mpaka nipate uhakika nijue kweli wameachana au bado.
Wapi?
Yaani mimi siamini lile penzi lilivyonoga udugu. Naanzaje kuamini peke rahisi rahisi?
Hata ni mapenzi kama TANESCO hayo. Kuna saa umeme huko, kuna saa umeme haupo. Kama mwenzangu.
Sema ndio hivyo. Yaani mapenzi ya siku hizi Mungu kama ameyalaani.
Yaani mapenzi ndio yanaanza hivi. Yanapokuja kukatika, yaani muelewi. Yaani ndio kama unaangalia series shoga yangu sehemu imenoga.
Wewe acha.
Unashangaa ndio kama mwenzangu. Moyo wangu teketeke sasa hivi.
Haya ndio vizuri.
Yaani afadhali kabisa mjaanzisha, maana nyinyi vurugu lenu unalijua.
Mwanangu jamaa. Yeye jamaa na hasira nikamkam. Yaani nataka mlukie mwanangu, nikamwambia tulia tulia.
Nini tatizo? Au kwa sababu Father God ni magari nini? Tuje kuana
Unajua nini? Mimi nacheka kama mazuri lakini sio mazuri. Na mimi nilizani kwamba yeye Justini ndo atamuoa Tatiana, atakuwa shemeji yetu kabisa kabisa. Lakini cha kushangaza Tatiana sasa hivi hamtaki kabisa kaka.
Hakuna mtu akolewa pale baba, bata kama zile ataolewa nani babu?
Mimi nikaamua tupoa. Siwe kesi. Lakini sasa Father God pesa yake na magari yake na nyumba yake nzuri. Hii sio tatizo la kutonyesha sisi watu wale chini bwana. Pesa lina nafasi. Kama ina nafasi kwa nini sasa kwa nini Father God anajua Father God kabisa kama Justini na Tatiana yani pete na kidole kitambo tu. Kwa nini anafanya hivi?
Nakwambia kitu kimoja kaka Kibe. Nahisi ni ushawishi tu. Si unajua wanawake akili zao, labda Father God anavyoona yale magari yake mawili yale nini anapopaki pake nyumbani kidogo, nyumba yake nzuri nzuri nini magari, labda amemchanganya tu kakangu Justini hata baskeli hana.
Baba wewe, magari yako wapi vilikweche vile tuna wewe mwanangu, hata mwenyewe anamshinda hela mwanangu, nahitaji semi hela.
Unajua
Semi noti. Wewe vitu gani vile vya kubabaisha paka mwanamke wa mtu unamteka mwanamke wa mtu wakati anajua kabisa ni wa mshikaji tu yani, hebu fikiria. Alafu unamchukua demu wa mshikaji tunaenda kula naye bata. Hivi na kuingia akilini kabisa, unajua kabisa huyu demu wa mtu mwanangu. Na kuingia akilini kweli? Kwa sababu yule mshikaji anatumia mkwala, pesa yenyewe hana. Yaani anachotumia mkwala, yani pesa hana, nguvu hana. Yaani sijui anacholingia ni nini yani.
Mimi namaliza yashaishi hapa. Ile tunaomba kitu kimoja. Hebu jaribu kukaa na Justini.
Kumbe jinsi ilivyo, nini tatizo? Nini tatizo eh?
Yaani
alafu kuna ile muda ku una hen.
Sema wanawake sio watu wazuri. Yaani jinsi kakangu Justin alivyokuwa anampenda Tatiana. Jinsi alivyokuwa anampenda Tatiana, mimi haki ya Mungu kibe. Bwana Mahela nyao, mimi siamini kama angemwacha kisa Fazagodi. Kumbe Fazagodi ndo amemshikia akili Tatiana. Hilo nalo neno. Kwa mimi nawashauri kitu kimoja tu kaka zangu. Mi bado sijaingia ndani ndani sana kwa na mahusiano, si unajua bado bado. Lakini kwenu nyinyi hata wanawake mtakaowachagua hakikisheni wanawake wazuri. Yaani wana akili timamu ambao hawana tamaa tamaa kama shemeji Tatiana.
We!
Oh, zangu.
eti mimi Sawa, we, eti demu wangu nalete kama zile pale. Ah, baba mimi ndo miela.
Utamnyonyoa. Sasa sikilizeni nikwambieni kitu kimoja. Sawa, ni kitu hiki kimoja. Yule pale Tatiana sasa hivi social media. Kwa mtakamkuta popote. Ndio hivyo, amtaki kabisa kata kata kakangu Justini kamkataa.
Ati?
Amtaki. Alafu sasa bila sababu yoyote. Labda unajua mtu anavyokuacha bora akwambie bwana mimi sikutaki kisa labda hivi na hivi unitimizie.
Mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Uko poa?
Poa.
Sura yako sio ngeni. Sijui unakumbuka vizuri.
Na imani kama vile kuna sehemu tushawahi kuonana.
Kule. Sasa nisikupotezee muda. Samani kama tunaweza kubadilisha namba za simu itakuwa vizuri zaidi.
Samani kakaangu. Mimi situmii simu.
Ah, kwa nini?
Situmii tu.
Da, okay sawa. Mtaa una sehemu gani?
Nakaa kwa Dashani.
Dashani?
Eh.
Namjua. Si mtaa nyuma hapo?
Eh.
Sema nini kaka? Samani, najua ulikuwa na safari zako, si ndio? Nimekusimamisha kidogo. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Juzi ile nilikutana na marafiki zako. Umeona? Kibiriti pamoja na Nyao aka Jose Miela. Hivi hujawaambia kama umeachana na Tatiana?
Mbona mimi wa jamaa nishawaambia.
Ushawaambia?
Niliwaambia ukweli kwamba mimi Tatiana hanitaki tena. Amenibwaga mazima. Nilishawaambia ukweli. Sasa sijui kwa nini hawaamini.
Maana jana nilikutana nao unajua. Sawa? Walikuwa wanakuja huku nyumbani. Sawa? Baada hapo ndo nikamwambiaje, kaka hayupo, ndo akaanza kuniambia. Bwana sijui juzi tulikuwa maeneo fulani tunakula bata, tumemwona shemeji Tatiana akiwa na Faza Godo anakula bata. Kwa bwana alitaka lianzishe kama unavyojua, unajua wale washari wale. Mbili kasoro, mbili kasoro, tatu hazijatimia. Kama unavyomjua Kibiriti mtata yule mwenyewe anajiita dume la nzi miaka 800 aliogope kinyesi. Sasa yeye alitaka kulianzisha, sema bahati nzuri ama bahati nzuri zaidi Ibilisi alipita salama. Umeona? Kwa hiyo mimi ndo nikawaelekeza pale, nikamwambia bwana 1 2 3 kwamba Tatiana amemkataa sasa hivi kakaangu, hawapo tena kwenye mahusiano. Kwa pale ndo akaelewa.
Yaani kiukweli kwanza nashukuru hawajaanzisha vurugu kwa sababu mimi nawajua akili zao zilivyo. Na haina sababu ya kuanzisha vurugu kwa sababu mtu akishasema hakutaki, hakutaki. Na mimi nishawaambia yule mwanamke mimi hanitaki. Sasa wao sijaona sababu ya wao kutaka kufanya vurugu. Kwa hiyo kama wenzangu wanaamini basi, lakini nishawaambia ukweli kila kitu.
Sawa, mimi nisikucheleweshe sana maana naona giza linaingia, ishakuwa jioni, sinaona mazingira haya. Wewe wai. Sawa kaka.
Basi sawa, mimi natoka kidogo, kuna sehemu naenda.
Haya sawa, haina shida.
Sema usinisaidie chakula cha usiku kwa sababu naweza nikachelewa kurudi.
Haya sawa, haina shida kaka.
Ah sawa.
Haya poa.
Funga geti eh.
Mambo vipi?
Poa.
Mbona umechelewa kufika?
Nilikuwa na kazi kidogo nyumbani.
Okay. Sasa mimi bwana nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie. Yaani kiukweli kabisa kutoka ndani ya nafsi yangu umenivutia, umekuwa mwanamke wa ajabu, mwanamke ambaye yani umegonga nyoyo zangu. Kiukweli nafsi yangu imekuchagua wewe. Nakupenda sana tena sana, na natamani na ninapenda wewe mke wangu, na sio tu kukupenda tu kawaida tu kama girlfriend labda boyfriend. No, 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 no. Nataka uwe mke wangu wa ndoa kabisa, uwe mwanamke wangu, unizalie watoto, Mungu atujalie na maisha mengine yaendelee. Nakupenda sana sana.
Sawa, ulichokizungumza nimekuelewa. Na vile vile pia natambua mapenzi ni hisia. Mapenzi matamu na pia yanauma. Kiukweli siwezi kukurupuka haraka haraka kukupatia majibu. Unipe muda niweze kujifikiria.
Jamani, muda tena. Mimi ninapenda jambo langu pale ninapoliamua lifanyike mapema. Mimi sio mtu wa ile kuzunguka zunguka hivi. Hapana. Sio mtu hivyo kabisa. Na mimi napenda ndani ya wiki niwe nishakamilisha mambo yote. Yaani kuanzia posa, kuanzia mahali mpaka ndoa.
Hey! Kwenu ilivyokuwa hivyo.
Yaani ndio jinsi ilivyokuwa mdogo wangu. Unajua mimi sinaga habari mbovu, sina shio mbovu. Bwana kaelewa mzigo. Bwana hana mbambamba upo. Kashoga yangu nishachukua cha kwangu muda mrefu. Atajua na familia yake huko.
Hivi hata kuogopa uogope?
Niogope nini mjini hapo, uogope nini shoga yangu? Maisha magumu. Bila kutumia akili hapa mjini wafi utatoboa.
Je, kwa mfano na huyo bwana akikufuata nyumbani?
Anaanzia wapi? Nishamwambia kabla hajanifuata mawasiliano kwanza. Upo? Na hapa kanaja hadi kibao. Shoga yangu wewe subiria tu dadako unione niko juu juu. Nawaambia mta funga midomo.
Lakini shoga yangu Tatu, mimi kuna kitu ambacho kinanisumbua.
Ushaanza. Ushaanza? Kitu gani tena? Dada yako tena au?
Hapana, sio hata swala dada. Unajua mimi sina muda mrefu sana hapa mjini.
Najua shoga yangu.
Kwa hiyo mimi kwenye pita pita zangu kuna mwanaume ambaye nimekutana naye. Na huyo mwanaume ambaye nimekutana naye kajaribu kwamba kuniambia kwamba ananipenda. Lakini sasa yani nabaki njia panda, nashindwa kwamba nimpatie jibu gani.
Subiri hapo hapo kwanza. Mwanaume anakaa mtaa huu au mwanaume umempata wapi yani? Maana mimi kaka wa mtaa huu hata nawajua.
Kikweli mimi sifahamu anapokaa. Lakini ni mwanaume hata kama ukimtazama kwa kimuonekano anahisia sana kuhusu mimi. Ila nashindwa kumpatia jibu. Mimi nimezoea wanaume wa kijijini kwetu. Na wanaume huku mjini sijawazoea. Tabia zao sizijui. Kwa hiyo nabaki njia panda, nashindwa kwamba kujua nimpe jibu gani.
Hapo tatizo. Sikia nakwambia mdogo wangu. Wanaume ni wote sawa tu. Yaani hawana tofauti wa kijijini na wa mjini. Wote wako vile vile tu. Umeelewa eh? Wote wako sawa. Je, ushamuuliza baba anakaa wapi? Hajakwambia hata wapi anapoishi, si ndivyo? Sasa utajuaje?
Hujawahi kumuuliza shoga yangu? Hapa mjini vijana wa siku hizi huku ni kwanza ni matapeli wanaume wa mjini shoga yangu. Mtu anaweza kuambia na mtu kumbe ana mke wake na familia yake, akuingiza katika matatizo. Umeelewa? Kama kweli anakupenda, ukikutana naye yule bwana, muulize kila kitu. Bwana una familia? Sababu mtu anaweza kukwambia tu anakupenda na kuhitaji, lakini huwezi kujua kutoka nyuma na familia, ameacha familia yake huko na mpenzi wake. Atakuja kukuchezea mwisho wa siku mdogo wangu uharibikiwe. Mimi sitaki lawama na dada yako. Sitaki kabisa lawama na dada yako. Mimi sitaki kushauri vibaya. Moyo wako ndio unaposema je, nampenda? Umeelewa? Kama utakutana naye wewe muulize unaishi wapi. Umeelewa? Kama mtu anakupenda utaangalia tu moyo wako jinsi unavyosema. Kama mtu anakupenda utajua tu mimi huyu ananipenda, umeelewa? Na kitu kingine pia kuzingatie. Upo mtoto mzuri wewe, rangi adimu huyo mdogo wangu. Sio akakuchakaza akakuacha hapa bibi, upo? Sio unanielewa mdogo wangu?
Basi sawa. Kikubwa nashukuru kwa ushauri wako.
Ndio.
Na isitoshe pia nitaufanyia kazi.
Ufanyie tu kazi shoga yangu, hata usijali. Sawa.
Leo na ombi moja tu kutoka kwako.
Umeanza jamani.
Nataka unitembeze tembeze tu nijue mitaa.
Yaani hilo ondoa shaka. Yaani tunaanza safari muda si mrefu, nikupeleke wapi?
Mimi sijui wewe.
Tutaanza tukula miguu kuku huku na viazi. Una hela sasa?
Hela nayo bwana.
Kama unasema nikukopeshe. Wewe jitoto mji, sisi ndio wenye mji. Sio unaelewa? Sio na mdogo wangu. Kabisa. Wewe nianzie mdogo wangu mimi. Tuanze huko tukatambie. Wamjua mimi ndo nani mimi. Upo?
Sawa, nimekuelewa pia, nashukuru kwa kunijibu maswali yangu. Kikubwa zaidi, naogopa kuumia. Sihitaji kuumizwa. Ni mengi sana ambayo umeniahidi. Na imani vile vile sasa ni kama utanivunja moyo na utaitimiza.
Sawa. I promise you, siwezi kufanya jambo lolote baya kwa sababu huko nyuma hukumu zilinikuta. Kwa sababu nilipata mateso ya kupenda pasipopendwa. Kwa hiyo maana sitaki yale ambayo nilipitia nikufanyie wewe. Nakupenda wewe.
Basi sawa. Ombi lako nimekubalia. Na nipo tayari kuolewa na wewe.
Kweli? Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Nyumbani. Basi mimi nakusukoti tutachana mbele, naenda kuangalia mpira. Sio kuna game leo.
Basi kesho nitaziosha dada, hata usijali.
Maneno yako hivyo hivyo.
Sasa dada, mimi nishawahi kukongopea. Ila dada, kuna jambo nilikuwa nahitaji kuambia.
Umeanza. Nani ambaye?
Mbona vile dada hujiamini?
Nakujua.
Dada, kwenye pita pita zangu kuna mkaka nimekutana naye na ameniambia kwamba ananipenda.
Kuja juzi tu mdogo wangu mara ushakutana na kaka.
Anasema kwamba anahitaji kunioa na sio kunichezea.
Na kama umempenda basi mlete nyumbani.
Haina shida dada, kwa sababu nilipoongea naye alihitaji kuja nyumbani, lakini nisingeweza kumruhusu bila kuongea na wewe. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kwamba kukusikiliza wewe, utaniambiaje?
Mimi sina kipingamizi chochote. Wewe ikiwa umempenda mdogo wangu, wewe mlete tu nyumbani. Alipokuwa nami kucheza harusi. Nakwambia nitachezaje hapa?
Hapata tosha hiyo siku.
Ila basi uangalie na wewe mtu mkweli, sio kurupuka tu kutafuta vijana ambao hawaeleweki.
Hana shida. Kwa jinsi ninavyomuona dadangu, hana shida kabisa.
Basi sawa, wewe mlete. Yaani nitamani harusi leo kesho. Mtachezaje?
Hata kwa jinsi ninavyomtazama ni mwanaume ambaye anaonekana hana mambo mengi.
Sio kakako, ni babako, umesikia? Ni babako kalala, usimsumbue sawa? Mwache apumzike.
Baba amelala.
Umesikia? Sasa leo nataka nikufanyie surprise.
Kweli?
Nataka nikutoe out. Wewe si najua unapenda mabaga, mapizza. Ndio. Sasa leo nakutoa out mwanangu. Twende nikupeleke kwenye gari, sawa?
Na kaka?
Ndio atakuwa dereva. Si tuna relax.
Vipi kuhusu baba?
Babako yeye mwache apumzike. Akiamka atatupigia simu, atatuuliza tuko wapi. Kama atataka kuja atakuja, asipokuja tutamkuta nyumbani.
Sawa, twende.
Haina shida.
Hiyo sio kumwambia.
Mimi nitasahau je bwana.
Haya.
Twende.
Nimewahi, kumbe nichelewa kidogo nilitosha toka.
Kutambulisha nyumbani si sababu, sawa? Isiwe kila siku kiguna njia. Sawa? Alafu mimi nilikuwa nahitaji nikutumie tu, nilikuwa sina shida ya kuishi na wewe. Shusha, nielewa vizuri nilichokiongea.
Nahisi kama vile sielewi. Hebu naomba unionyeshe hizo sentensi zako kwamba kunitumia, labda kunitumia kwa namna gani?
Kifupi, nimalize shida zangu kwako. Iwe basi.
Kwanza wewe leo unanijibu hivyo mimi? Kumbuka mimi niliachana na mpenzi wangu kwa sababu yako. Kumbuka mimi niliharibu mahusiano yangu kwa ajili yako.
Sikia Tatiana, sipendi kurudia maongezi. Nilishaongea na ulitaka nikufafanue zaidi, nilikufafanulia. Full stop, sihitaji tena mapenzi na wewe.
Basi kama kuna kosa basi naomba tukae chini basi tuzungumze tuyamalize kama kuna tatizo.
Haiwezekani.
Kwanza God, naomba usinifanyie hivyo basi, naomba kama kuna mazungumzo tuzungumze.
Wewe nishakwambia ondoka, sihitaji na wewe, sihitaji nikuone.
Hapana, usinifanyie hivyo, hapana, hapana.
Wewe chana mimi.
Kumbuka mimi niliharibu mahusiano yangu kwa sababu yako. Leo hii unakuja kunijibu hivyo kweli? Umeniharibia maisha yangu. Leo hii mimi nitaenda wapi, nitafanya nini? Lakini
Toka. Toka.
nakuomba tafadhali, naomba usifanye hivyo. Najuta mimi, najuta, najuta. Najuta kwa nini nilikuamini. Yaani najuta. Sawa, lakini sina budi kukubali matokeo.
Hey! Shoga yangu. Jana kibungu lile danga. Lile danga unajua linatoa hela 50,000 50,000 hizi kwa kawaida tu.
Umelipata wapi lo?
Nilipata wapi shoga yangu? Nipo kwenye pita pita zangu. Dada mambo. Ndo hapo.
Umepigwa.
Kazoea uongo huyu. Asa tumepigwa nini jamani?
Wewe nywele hiyo.
Kwa nini na wewe jamani?
Mbona
Sio nywele hizi jamani. Mimi nikwambie. Mimi nimeomba hela kusuka lakini na ubaili wangu uko ndani au kila kitu niwaonyeshe. Ila shoga zangu kuacheni na wao. Jana nimeenda kule bondeni kwa kina Pili. Sisi ndo lazima kijola changu. Nimeenda pale namuuliza kijola changu kiko wapi? Eti sijui kijola chako nilikuwa na kinyozi. Mama nilimvuta nywele, kasuka rasta zake za 2500 sijui kamsuka mama mdogo. Nilimvuta nywele.
Sasa hujapiga
Nipigwe? Mimi nipigwe? Utasema. Asante, sema nitasema kitu gani?
Tutasikia.
Ehe, yani leo mtaa huu mzima, yani ukienda kule bondeni kule wanaongea, yani wanaongea habari zangu mimi tu nilivyomkata.
Tena msio poa.
Tutapoaje shoga yangu? Hey.
Mambo zenu jamani.
Poa.
Poa.
Wewe tena unatafuta pa kujibanza uanze umbea wako.
Kuna mpya kazi.
Haya.
Mchezo.
Basi ukimkuta hivyo ana ubuyu.
Bibi, wale kubwa kuliko ninavyokuambia. Kwa sitaki kusema.
Tuambie shoga yangu.
Jamani nyie mjini nyota jamani. Hivi mnajua ile nyimbo ile? Mjini nyota, wewe nyota huna. Mnaipata ile nyimbo?
Isipate mie tena mzee wa mafumbo.
Sasa shoga yangu niwaambie ni issue. Mie tena nisiye poa. Pita pita zangu huko shoga yangu. Nagumia na kupaza.
Kakutongoza.
Nyie tena. Sababu angenitongoza shoga yangu je nipata langa la kumdangia. Aenda kwa kina Tina kupeleka barua.
Tina huyu.
Huyo huyo.
Alokuja juzi hapa.
Huyo huyo ninapokuambia.
Au sio Tina namjua mimi?
Huyo huyo.
Jiji
Mtapeli hapo. Siona mama mjini nyota. Huyo autoka kijijini katuzidi nyota.
Kwa kupaza ndo anaenda kwa Tina.
Simshenga kanapeka barua. Kana kupeka barua kwa kina Tina.
Asa muoaji hapo nani? Mimi unanivuruga ujue unanichanganya.
Muoaji sasa.
Ehe.
Justin yule kama mope anakaa kule bondeni ushampata?
Mbona kama nampata huyo?
Mmempata?
Tunampata huyo.
Mnampata eh?
Ndo alikuwa bwadu wangu huyo.
Shoga zangu si ndio huyo shoga zangu?
Tumeisha.
Ndio enda kuchukua jiko bibi. Nilichoka hoi. Afu mimi nahisi yani ninavyohisi kwenye wiki hii au mwezi unaokuja pale vima vinauma na kigodoro.
Huyo mkaka ndo bwadu wangu yule jamani.
Basi umemkosa bibi.
Mimi kusema kweli nitamfuata Tina mwenzangu. Huko alipoenda kuloga na mimi anipeleke.
Ah, mna udogo mjini nyota.
Sio kweli.
Mimi mwenyewe ningemtaka ningempata.
Asubuhi ya.
Kwa uzuri gani? Sio kwa uzuri gani? Kwani si yule mimi kila siku nilikuwa nakutana naye mwenzangu. Alikuwaga bwana yake Tatiana yule mzee.
Azaishwa maneno huyo.
Sasa mtaishwa maneno nini? Zile shemeji ningejipendekeza ningempata.
Wako wapi sasa? Ndio barua ishaondoka kwa Tina.
Subirini kwanza. Unajua nyinyi mnanivuruga mimi. Unajua namfikiria Tatiana hapa namuonea huruma.
Huyo Tatiana bibi iweje leo hivi aachike atakachukuliwe Tina.
Alimwacha yule bwana kwa kuona au si mchezeaji huyu, muangalie na sura yake yule, acha niwe mimi yule. Sasa yule bwana aliyempata kamwacha na mwenzie huku anaoa.
Tatizo la Tatiana hana nyodo, yani anahisi kila mwanaume anamtaka yeye.
Yule anajifanya piskali kumbe pisbuti. Unalipata hiyo kwanza. Pisbuti yule sasa piskali inakata ile.
Kwanza ule huo muziki wenu haunipati. Na shughuli zangu nyingi tu za kwenda kudanga nikaanze kuongeza muziki ajabu ajabu.
Shoga yangu huyu wivu kinachomsibu.
Acha wivu.
Mimi nashangaa, yaani kila mimi toto la kindengereko lazima nikate sale.
Shoga yangu kwenye sote sikosi. Na hiyo basi nafika nitakesha.
Wa mdogo wangu wewe. Sikiliza bwana.
Ndio kaka.
Kama nilivyokuambia, ndugu yako kiukweli tu nimenasa.
Ah?
Ah we. Nimenasa mazima.
Ndio.
Huyu bwana ndio shemeji yako na ndio chombo ya fundi.
Ah, hiyo ndio chombo ya fundi sasa.
Ah we.
Kabisa kabisa.
We.
Chombo ya mkulungwa.
Ya mwenyewe.
Mwenyewe.
Ni yeye.
Naambia.
Nimezunguka kote. Ila hapa nimenasa.
Sawa sawa kaka.
Au ni ukweli kabisa.
Au si?
Huyu bwana ndo mama la mama, ndo kila kitu. Bwana. Kwa hiyo ndo mama mwenye nyumba sasa hivi. Shemeji yako tu. Anacheka.
Umesikia kaka? Kwanza kiukweli imependeza sana. Yaani mmeendana kabisa, yaani hapo mimi sioni kipingamizi wala siweki kipingamizi chochote. Shemeji.
Be.
Karibu sana eh?
Asante nashukuru.
Sawa. Kwa jina naitwa Kinyota ama Nyota. Na huyo hapo ni maana unamjua. Jina lake anaitwa Justini. Nakutambulisha tena kwa mara nyingine. Sijui akadhania akakudanganya jina. Kama alikwambia Justini ndio jina lake. Kama alikwambia jina lingine hilo sio la kwake. Sawa, karibu sana. Sawa.
Asante nashukuru.
Tupo hawa wawili tu, kama kushoto, kulia, sijui kushoto, kulia, kama mboni za jicho hivi. Sawa? Kwa ujisikie huru. Sawa shemeji yangu?
Asante nashukuru.
Sawa.
Bwana bibi huyu mzoe mdogo wangu Nyota. Huyu ni anapenda sana masiara masiara, utani utani, kwa hiyo mzoe ni shemeji yako.
Sawa.
Sawa.
Sasa shemeji, mimi na swali kidogo. Samahani lakini kama nitakukosea. Je, unampenda kweli kaka yangu ama unamdanganya danganya tu? Ha?
Nampenda ndio, nimejikuta naye.
Kweli? Kweli? Kabisa.
Kabisa.
Hiyo limeisha, limeisha. Hiyo limeisha kaka. Mimi sina kipingamizi.
Bwana mzoe ana masiara sana shemeji yake.
Sio masiara, ni kweli, haina shida kaka, kiukweli umependeza sana.
Bwana hapa nimenasa kama nilivyokuambia mwanzo.
Sawa. Sasa sasa kaka ndo ufanye taratibu zote, uchukue kabisa.
Kubwa acha
Huyu anafaa kuwa mke wetu, eti mke wetu, mke wako.
Ah we. Mdomo bwana.
Namtalia bwana kaka bwana.
Asante, vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida.
Niambie.
Fresh.
Ndo unatoka au?
Ndo narudi.
Niambie bro.
Ah, fresh tu.
Ah. Message yako ile nimeiona bro. Ila mimi niko naomba univumilie. Jioni nitakuletea hesabu yako.
Lakini unajua siku ya ngapi leo?
Mimi najua, ila nimeona message nikasema da, ngoja blaza nikamwelekeze. Kwa mimi wewe jioni tu hata usiwaze. Kimbilizi kidogo mambo yanakuwa sawa.
Okay. Kwa sababu jioni mimi mwenyewe na safari natoka, nataka nitoke out.
Sawa.
Na bata moja mkali sana ni.
Shemeji Tatiana?
Mbona nishaachana muda mrefu sana. Yaani yule hata kama ukikutana naye face to face, labda umembakiza kwenye chombo, yani kwamba mdai hela yake, hela yako.
Sasa mimi namchukuliaga shemeji, unajua mimi nambeba naye kibaya, lakini najua
Muda sana nishaachana naye kwa sababu mimi nikishapita nimepita mazima. Siwezi kurudia, ni kama nyoka kakugonga, hawezi kukurudia. Si unajua mwenyewe mazingira yangu na nini. Kwa hivyo. Kwa hiyo pale ukikutana naye muda wote, hakikisha kwamba kama unampakia basi akupe hela yako.
Basi sawa.
Sasa hivi na bata moja mkali sana ndo niko naye.
Wewe usiniambie. Unyama mwingi.
Bata mmoja mkali sana.
Unyama.
Nyama ya kutosha, ndio maana nataka jioni ukija kunichukua na chombo, kinipeleka mwenyewe utamcheki.
Basi fresh.
Ila sijamfuga ndani bado.
Sasa unajua mambo yangu.
Basi bro fresh, sasa 12.
Saa 12.
Basi poa bro, mimi nitawafuata.
Basi fresh, usichelewe basi.
Ah, poa kaka.
Shana no.
Ah, fresh misha hiyo.
Poa.
Fumba macho kwanza.
Unataka kunifanya nini?
Sasa sifumbe macho.
Du. Anafumba.
Sio kweli hapo unaniongopea.
Haya.
Fumba macho.
Okay.
Inga.
Sioni.
Afumbua.
Ah. Sasa ndio nini? Ndio nini sasa?
Hii zawadi.
Kweli? Zawadi yenyewe ndio hii.
Je, kama hutaki?
Ah, basi.
Nairudisha.
Ah, no, usifanye hivyo.
Unataka uitaki?
Basi naipokea. Naitaka. Si zawadi.
Ashika.
Niambie.
Poa. Vipi lakini?
Ah, mimi bwana mshukuru Mungu niko vizuri. Leo niko nyumbani tu nimetulia, sijatoka kabisa.
Ila Justine, mguu unavyoona kuja hapa.
Naam.
Kwanza nitangulize shukrani zangu. Ni wanaume wachache sana wenye kujitambua. Ulinieleza mengi sana. Sikufikiria wala sikutarajia hata siku moja kama utakuja kupiga hatua ukanifanyia kitu kikubwa kama hiki. Nashukuru sana. Umenifanyia jambo la kipekee.
Kweli.
Na umenipa heshima kubwa sana.
Na ni kweli kama unavyoongea wengi ni waongo, lakini mimi ni mwanaume tofauti sana. Mimi nikimpenda mwanamke nampenda kiukweli kabisa. Mimi sio tapeli wa mapenzi. Kama nilivyokuambia, nilishawahi kuumizwa kimapenzi. Kwa hiyo yale maumivu ambayo niliyapata sitaki na wewe pia uyapate. Nakupenda sana sana sana. Na ndio maana nikaamua kufanya ile jambo. Kuja mpaka kwenu kama unavyoona nishatoa posa, nishatoa mali. Kwa kilichobaki hapa ni ndoa tu. Uliniambia Wewe sio mwenyeji wa Dar?
Mimi nilikuwa naishi Morogoro na mama.
Sehemu gani?
Maeneo ya Matombo.
Ah. Huko lazima tuende.
Kweli?
Baada ya ndoa, tukishamaliza kufunga ndoa lazima niende nyumbani nikakuona, na tunaenda wote.
Basi usijali.
Na nitafurahi tukienda kwa mama akiona kajukuu kake.
Yaani hata ndoa tujafunga mara hii mtoto.
Ndo zawadi ya Mungu hiyo.
Sawa. Mimi niko tayari.
Hapo.
Niambie.
Ila leo sihitaji uchelewe.
Kweli?
Nahitaji wahi kurudi nyumbani.
Leo nitawahi, na kiukweli siku ya leo ilikuwa sio siku yangu ya kutoka, lakini hamna namna, inabidi nitoke nikatafute. Si unajua tena. Lazima nimtafutie mwanangu huyo.
Wewe tena kama kaida yako.
Hatari.
Hata kama kazi yangu. Muda mwingine naweza nisiwepo. Wewe kazini utaenda hivyo?
Kweli? Ah, kweli. Umenizoesha, nitafanya nini?
Ah, ndio inabidi pia uchukue mazoezi.
Ah, basi mimi nakuacha tu upumzike salama mke wangu.
Yaani wewe mimi sikupendi na wala sikuhitaji. Wala sikuhitaji.
Sikiliza, huu ni mwanaume mwenyewe sasa. Niombe uko kwako, uko kwake. Achana na mimi.
Vipi?
Tatiana, unahitaji nini nyumbani kwangu? Na nani amekupa ruhusa kuingia pale getini?
Justine, nahitaji kuongea na
Kuhusu nini? Uongee na mimi kuhusu nini?
Justine, nimetambua makosa yangu. Kwa hiyo mtu akishatambua makosa yake anapaswa kutubu.
Mke wangu ndio yule mwanamke nilokuambia. Alinitenda sana. Aliniona mimi kikaragosi, sifai kwenye maisha yake. Alinikataa hadharani. Tatiana, please, naomba uondoke. Na katika maisha yangu mimi siwezi kumsamehe mtu kama wewe. Umechelewa.